Haioni kama itakusumbua wao kuhamia pale KMC?
Inamsumbua nani?
Maana jana ameshinda bana.
Ah, KMC tunashinda hadi sita. Ken Gold ashakufa sita pale. JKT msimu ashakufa tano. Mbeya City msimu ashakufa sita. Ni geto letu tu kama walivyokuwepo tulivyokuja wakakimbia. Hata saizi na imani muda wote wanakimbia.
Kwa hiyo unaona nini bodi ya ligi ambacho hawafanyi haki kwa Young Africans?
Hasa bodi ya ligi ukiongea wanaweza wakakufungia. Sio unaona kama shabiki vile amepambana, ameingia uwanjani, ameenda kuweka vijimaji pale kafungiwa miezi 12. Sasa mimi nataka niwaambie nini bodi ya ligi? Bodi ya ligi wanajua ukubwa wetu sisi Young Africans. Ukitaka kujua hilo kamuulize mzee Mguto, kamuulize Kidau, katibu mkuu wa TFF, kamuulize Almas Kasongo, watakwambia ukubwa wa Young Africa wao kama sehemu ya bodi ya ligi iliyopita.
Labda wanaweza kukusikiliza na akajibu maoni yako, au ndo peche la peche la anaacha.
Sasa huwezi ukawalaumu bodi ya ligi kwa sababu bodi ya ligi wanawasikiliza TFF. TFF washawaambia kabisa kateni huko, situpate hela za tuzo. Hela ya mwamuzi kutoka nje tulikopa sisi. Pigeni mambo huko tupate hela. Sasa bodi ya ligi haiwezi akawa na kauli. Wewe baba yako nyumbani angekwambia useme hayupo. Mtu akija unaweza kusema baba yuko ndani kalala. Bodi ya ligi tutakuwa tunawaonea tu. Washapewa maelekezo na TFF. Unaona wachai saizi ni wengi. Eh, unaona wachai wako mpaka BMT huko. Eh, kwa hiyo saizi mavita ni kubwa.
Mna mchezo siku ya Jumatano bila shaka, lakini vile vile mchezo mwingine mmecheza siku mbili nyuma, ni Jumamosi, Young Africans dhidi ya Coastal Union na kuibuka ushindi wa bao 3, Allan Okello magoli mawili pia Starboy, lakini vile vile Maxi Mpia Nzengeli naye akaingia kambani.
Starboy. Ozibo.
Ehe, unavyoona kikosi cha Yanga mabadiliko chini ya Molin, kocha mpya wa Young Africans, unaona mpira ambao mlikuwa mnahitaji kwa mechi ile moja, unauona sasa ukienda kubadilisha Young Africans ambayo mlikuwa mnahitaji.
One of the top coach kwenye mpira wa nchi yetu ni Pep Moalin. Kocha Moalin ameshakuwa na KMC kaenda mpaka kimataifa. Ashapita Azam FC wakakusanya alama nyingi kweli kweli. Ashaipa Azam FC kombe la Mapinduzi. Ashaipa Azam FC kombe la Muungano. Kwa hiyo huo unanielewa ninaposema Moalin ni kocha mkubwa. Na kama itampendeza Engineer Hersi atafanya usajili vizuri dirisha kubwa, amwache Moalin tuendelee kuenjoy mpira. Ashasimama kwenye benchi la Yanga tukampiga Ken Gold 6. Juzi amesimama kwenye mechi yake ya kwanza mtu Coastal Union, timu la kichawi lile. Imepokea goli 3 na mpira mwingi kweli kweli. Kocha Moalin aachiwe timu, kuna kitu mimi nakiona. Atatupa unbeaten ya 50 tunazozitafuta. Unajua rekodi tuliiweka sisi. Unbeaten 49. Azam walipofika unbeaten ya 29 wakaenda kutafuta ya 30 kule Arusha, wakakutana na hizo poison vyumbani, wakakutana na mwanaume Chobwedo uwanjani, stories zikaishia pale pale. Sio kila timu inaweza ikafikisha unbeaten 49. Na sio kila timu inaweza ikaweka unbeaten record afu ikaivunja. Ni sisi Young Africans tunaenda kuivunja unbeaten ya 49 na kuweka unbeaten 50 plus.
Kwa hiyo hakuna mtu wa kuivunja.
Nani sasa? Azam FC unawategemea wale washapiga machloroquine huko, potassium manganese huko Arusha. Wale saa hizi wanafungwa wanachapika kweli kweli. Yaani wale nimesikia kuna wachezaji wanne wamelazwa kisa kuvutishwa dawa vyumbani. Sasa nasikia wale ndo regular start week out week in Azam FC. Sasa unaona Yanga na Azam kuna mechi tena hapo. Yaani hii vita ya nafasi ya pili ni kubwa kaka, usifikirie kwamba ni ndogo ndogo. Simba washachungulia. Al Ahly wale wanaenda shirikisho. Esperance de Tunis wale pale msimu ujao shirikisho. Sasa unadhani Simba wanaweza wakubali tena Azam awapeleke nafasi ya tatu wakaende shirikisho wakakutana na Al Ahly? Kwa hiyo vita ya dawa za kupuliza vyumbani hiyo sasa hizi kwenye mechi 8 zilizobakia, hizi timu zinazocheza na Azam zina bahati ya kunufaika na hiyo race. Hizo dawa vyumbani, ndugu yangu, wewe waone tu Yanga wameenda kwenye nyumba ya jirani. Afu wa mamlaka kwa nini hawafuatilii? Wakikaa pale wanakuambia huyu ni medical officer, medical officer. Kafu si unaona kafu wakija na medical officer, ukiwaambia vyumbani kuna dawa, wanapima. Kama ipo wanakuambia badilishia nguo pale. Kama hamna wanakuambia acha janja janja, ingia kabadilishe nguo. Sasa huku kwetu medical officer kaekwa kupiga picha na match commissioner, then arudi nyumbani. Unadhani kuna kitu hapo? Bwana, sisi tunachojua hizi mechi 8 tutashinda zote na tutatangaza ubingwa kwenye michezo minne mitano inayokuja. Kwa sababu si waone wa majamaa wakiwa na race ya kushinda back to back.
Mtani jana kashinda mabao 4. Chama anazidi kwa moja.
Safari za chizi hizo kaka. Safari za chizi hizo. Wanashinda kila siku magoli, siwaoni kwenye mbio za wafungaji bora watano wa juu, siwaoni. Kila siku sijui wanamsifia Chama ana assist. Nimechungulia leo kwenye top assist. Yupo Elie Mpanzu peke yake katika wale watu 7. Yupo Elie Mpanzu peke yake. Hapo Yanga la Nokelo ana 7 sawa na Mpanzu. Kuna Duke Abuya ana 5.
Kuna Israel Mwenda siku hizi amepumzishwa kidogo, ana assist 4. Kwa kina Lamine Jaju ana assist kibao. Wao hawapo. Nimeangalia kwenye top clean sheet. Jigi mwanaume yupo juu. Anayemfuatia goalkeeper wa TRA, anayemfuatia Manula. Sasa watu wamewaka vipi? Kila siku wanashinda kwenye msimamo wako pale pale. Siwaoni wakipanda. Timu iliyofunga magoli mengi ni Yanga. Timu iliyofungwa goli chache ni Yanga. Hawa watu wamejipata. Au nyewe ndio mnawaona wamejipata?
Tumeona kama wamebadilika za tofauti na ile Simba.
Wamebadilika kwenye nini?
Hata msemaji wako alisema Simba kidogo imebadilika.
Ushindi sasa hizi wa Simba kwenye ligi ni sawa na safari za chizi. Au ni sawa sawa unakutana na mwanamke kitambaa cheupe anajiuza afu kavaa kigodoro.
Ushindi?
Hey.
Rudia tena.
Yaani huu ushindi wa sasa hizi wa Simba kwenye ligi ambao wanajitahidi papatua wanashinda 4, sijui Chama amefunga goli, sijui analipeleka Puskasi, sijui anafanya nini. Ni sawa sawa na mwanamke anayejiuza kitambaa cheupe alafu unafika naye geto amevaa kigodoro.
Rudia tena kidogo.
Yaani hizi safari za Simba kwenye ligi kuu kwenye mechi zao sasa hivi ni sawa sawa na mbio za chizi au mwanamke anayejiuza pale kitambaa cheupe alafu unafika geto unakuta alivaa kigodoro. Kwa hiyo hii faini ya Yanga imekuwa sehemu ya kurudisha deni lililokopwa benki. Sasa kwenye hizi mechi 8 zilizobakia za Yanga Afrika, hizi ndio mechi unaambiwa hata kocha akifanya tu hivi, akimfanyia hivi tu mwamuzi wa mezani, milioni 4, milioni 5. Sisi tunatafuta hela za tuzo. Msimu jana hazijafanyika kwa sababu ya ukata. Kwa hiyo msimu huu by any means Simba ashapigwa faini karibu saizi milioni 40. Yanga ndo kazi saizi na karibu milioni 40 sijui na ngapi huko ukiweka za wachezaji waliofungiwa. Kwa hiyo hii ni kampeni ya kutafuta hela za tuzo ambazo ziliwashinda msimu jana. Sema sio kinyonge, sisi tumeipokea. Kwa mfano adhabu ya Walter Harrison. Sasa kama mwamuzi wa uwanjani aliwaadhibu wote kwa pamoja, Chama na Walter, kwa nini kwenye adhabu wamempa tu Walter? Chama naye alideserve kufungiwa. Ila mimi naelewa kwa sababu ni moment ya kawaida ya uwanjani, hata kwenye mpira wa duniani unaona huko PSG kocha anagombana na mchezaji wa timu nyingine, lakini unaona mwamuzi anaweza akawapa wote kadi, maisha yakaishia pale. Lakini sasa Walter alishauonyeshea umma uwanja ni wa hovyo. Yakaandikwa maandiko elfu tisini, wengine wakaenda mbali mpaka Walter akagafirika akawatukana mtandaoni. Kwa hiyo nadhani matukio yale madogo madogo ambayo yalikuwa yanawaumiza kutoka kwa meneja Walter Harrison yamechangia yeye kufungiwa michezo mitatu na kupigwa adhabu ya milioni 1 kuliko hata tendo ambalo amelifanya yeye na Chama pale uwanjani. Sasa unaona Chama hajaadhibiwa, lakini kaadhibiwa Walter Harrison.
Lakini marudia picha anaonekana Walter Harrison ndo aliyemsukuma Chama.
Sasa Walter kwani hajamsukuma Kibisawala? Kwani hajamsukuma nani yule Libasagwe? Kwani amemsukuma Chama? Chama amekuja amemkanyaga. Wewe unafanya interview na mimi hapa. Kuna mtu anaweza akapita bila kuiangalia hii kamera. Kweli alikuwa haioni, lakini wewe utagafirika kwa sababu kashakuharibulia sosi wako umpati vizuri. Ushanielewa? Kwa hiyo anayepita hapa sio kila mtu ambaye anaona. Mwingine labda ndo njia yake anapita hapa, mganga wake kashamwambia wewe pita hapa. Sasa Chama kwenda kumkanyaga Walter bila kwa haituangalii kwamba alikuwa yuko anazuia mpira usitoke, ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu. Walter naye ni binadamu, anaweza akagafirika. Sasa akigafirika wewe Chama ukireact, ndio ile Chama unapoa kadi na Walter anapoa kadi. Kwa kama hii adhabu itakuwa iende kwa watu wawili. Umemfungia shabiki miezi 12 ambao wewe umeandika kwenye barua yako ni shabiki. Kulikuwa kuna stewards wa Simba mwenyeji wa mchezo, kulikuwa kuna maofisa wa mchezo ule. Sasa it means kumbe kuna shabiki anaweza akatoka siku nyingine akaenda kumchoma Pacome kisu, kwa sababu ulinzi ni hafifu. Kwa hiyo tunaposema uwanja wa Meja Isamuhyo haukukizi kucheza dabi, mtu elewe hayo maji anayomwaga amemwaga Duchu Zanzibar. Kwa nini Duchu ni mechi 3 na faini ya milioni 1, shabiki ni miezi 12 kutokwenda uwanjani? Sijui unanielewa ndugu yangu, hizi double standard ambazo zinaendelea, ila kwa sababu wanatafuta hela, kwa sababu sisi Yanga hawatupendi, faini utaziona sana.
Lakini nilisikia baadhi ya watani wanasema Young Africans wanafanya bila akili, yaani wanamwaga tu hadharani watu wanaona, lakini wao wanamwaga watu hawaoni.
Sasa wewe ushasema ni shabiki, shabiki ana akili zake. Hata wewe unage mashabiki wengine wana
With the outside of his boot, it's Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot,